Naomba ujumbe huu uweze kufikia jeshi la polisi la CCM. Jeshi la polisi la CCM. Naomba ujumbe huu uweze kufikia rais wa CCM Samia Suluhu. Si rais wa wananchi. Sio rais wa wananchi, sio rais wa wananchi, bali ni rais wa CCM. Naomba ujumbe huu umfikie mkuu wa polisi wa CCM Wasira na Muriro. Naongea hivi, hata sisi wa Tanzania imefika mahali tutengeneze kikundi chetu cha uasi, kwa sababu hamna majina, hatujaitwa na wa CCM. Wametuita waharibifu wa nchi, wametuita wahini, wametubandika majina yote ambao wameweza kutubandika. Wameweza kutuchafua kwa sababu ya kutetea haki, na wale ambao tumeamka tumeweza kutazama dunia ilivyo na tumeamua kuwa wazi katika taifa letu. Tumeamua kuficha siri zao mbovu ambazo wanazificha. Na sisi tunasema hivi, tuna uwezo na tutatengeneza kikundi chetu. Tutengeneze kikundi chetu cha uasi. Maana walivyotuita tuingie msituni. Tuingie msituni tupambane nao polisi. Polisi hawa tupambane nao kwa sababu sio polisi wetu hawa, ni polisi wa kikundi kimoja cha CCM, chama kimoja CCM. Naomba nikuulize swali, kwa nini tunasema hivyo tutengeneze kikundi cha uasi? Mimi nipo tayari kuwa muasi kama kweli kutetea haki za wananchi ndio kutasababisha mimi nitoe muasi, ngoje niwe muasi. Ngoje nipambane nao polisi, ngoje nipambane nao. Kwa sababu hamna siku nimezaliwa nimefika miaka, nimefika umri huu ambao nipo mimi, sijawahi muona mwana CCM yoyote amekamatwa na polisi. Mbunge yoyote amekamatwa na polisi. Bora tu ni wa CCM, hajaikamatwa. Ukisema ni CCM unawekewa ulinzi wa kutosha. Ukisema ni CCM mali zako zinalindwa. Lakini ukisema ni mwanachama mwingine wa chama kingine ambacho sio cha CCM, basi maisha yako yapo hatarini, na ndio maana watu wanatekwa wanapelekwa pasipojulikana. Ndio maana watu wanauawa kwa sababu wamesema sisi sio CCM. Wanapinga na kutetea haki za wananchi, wanaonekana kwamba sio CCM. Ukisema sio CCM, basi maisha yako yapo hatarini hadi na mke wako na familia yako yote.